Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Okay, Nas Media leo imepata bahati ya kukutana na mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kwahani. Ni mara ya kwanza kukutana naye na huu ni wakati rasmi wa kampeni. Kwa hiyo katika kampeni hii tumeona tumtembelee yeye na maudhui yake nini kakusudia juu ya wananchi wake pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini hata kabla ya kuanza yote tunataka ajieleze mwenyewe, alafu ndipo karibu mheshimiwa.
Asante sana waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Hamis Yusuf Musa maarufu Miss Pele, na ni mzaliwa wa Kwalisha na nipo katika jimbo la Kwahani na niligombania ubunge katika jimbo la Kwahani ili kujaza nafasi ya Mheshimiwa marehemu Ahmad Yahya Abdul Wakil. Kwa hiyo tupo na inshallah tutaendelea na kuwa na wanakwahani inshallah.
Haya, tumemsikia mbunge mtarajiwa. Tunaanza na kumuuliza, je, una uzoefu gani katika siasa? Hili ni jukumu kubwa kwako wewe, sijui una experience yote ya kufikia hapa?
Kwa kweli katika jambo la siasa, mimi kwanza binafsi nimeingia katika chama nikiwa mwaka 1983 na niliwahi kuwa katika jumuiya za uchipukizi katika miaka ya 72 huko. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba baada ya kuingia miaka hiyo 83 tuliwahi kupata mafunzo ya madarasa ya itikadi, na kipindi kile madarasa ya itikadi yakifanyika kila siku, sio kama yaani katika wiki siku tano zinafanyika madarasa hayo wakati tuko kazini. Kwa hiyo nilianza kuwa na interest ya kuwa na shughuli za chama tangu wakati huo, lakini ukweli ni kwamba katika shughuli za chama sikuwahi kuwa na uongozi wowote katika mambo ya kutoka tawini, wadi au jimbo kwa wakati huo, na kwa sababu kipindi kingi mwingi kipindi hicho nilikuwa ni kwenye masomo. Baada ya kutoka masomoni niliajiriwa katika kada ambayo kwa kweli kwa nafasi yangu kupata ni ndogo sana. Nilikuwa nikifanya kazi katika mashirika ya kimataifa World Bank. Nilifanya kazi kule muda wa miaka 24 tangu 1996. Kwa hiyo muda wangu wa kushiriki mambo ya siasa ulikuwa mdogo. Lakini baada ya kutoka katika shughuli hizo nikaingia mwaka 2010. Nilikuwa na nia ya kuingia katika shughuli za chama. Kwa bahati nilikuwa nataka kugombania shughuli ya uwakilishi. Kwa bahati kwa kipindi hicho mheshimiwa aliyekuwa katika madaraka aliwahi kunifuata akaniambia kwamba tuachie kwanza kidogo, na mimi nikatumia lugha ya kiungwana, sikutaka kuwaingilia. Lakini baadaye mwaka 2010 na 2010 ya ndo alinijia katika hali hiyo. 2020 nikaingia moja kwa moja katika shughuli za siasa. Kwa bahati niligombania nafasi ya uwakilishi, kwa bahati kura hazikutosha, lakini mwaka 2021 nikaamua niingie katika kugombania nafasi ya mwenyekiti wa jimbo, na kwa bahati nzuri nikapata, nikawa mwenyekiti wa jimbo 2021. Na ilipotokea hii nafasi kwamba mwenzetu amefariki katika jimbo letu, Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil, nikaamua na mimi nijikite kugombania nafasi hii, na ndipo nilipoweza kufanikiwa kuingia kupata nafasi ya ubunge katika jimbo la Kwahani.
Asante sana kwa maelezo hayo, lakini umejikita katika siasa ngazi ya juu kabisa. Tunajua katika vyama au chama sasa hivi kuna makundi. Na ni kama makundi, basi wewe umejikita vipi Sababu najua lazima kutakuwa wengine wanapinga, wengine hiyo hii ipo na itaendelea kuwepo, lakini wewe utapole kama Mheshimiwa Rais alivyoajiri, alivyosema kwamba naondoa makundi katika chama ili tukijenge chama, wewe binafsi umelichukulia vipi suala hili?
Kwa kweli ni hali isiyopingika. Katika hali ya ugombaniaji wa nafasi kama hizi, makundi yanakuwepo na yataendelea kuwepo, lakini busara inabidi itumike katika kuweza kuyavunja haya makundi kwa kutumia utaratibu wa kuwakusanyisha pamoja, kuwaita pamoja katika vikao ambavyo vinakuwa vinakubalika na sio nje ya vikao. Kwa hiyo kama mimi binafsi nitaweza kutumia fursa hii ili kuweza kuwakusanyisha makundi yote yalikuwepo, kuyavunja na kuweza kufanya chama kiwe na kundi moja tu katika hali ya kawaida.
Asante sana. Unawaahidi nini wananchi wako ukishapata fursa hii adhimu ambayo sasa hivi wewe unaiwania? Unawaahidi nini?
Kwa kweli kusema kwamba nawaahidi kitu sasa hivi tutasema uongo, kwa sababu muda wenyewe ni mfupi, ila takachokifanya ni kwamba kuanzia pale walipomalizia marehemu tutaendelea na ule utaratibu ambao alikuwa ameuweka, na tutaendelea kadiri ya hatua alipokuwa akizifanya. Kwa mfano kama sasa hivi marehemu aliacha hatua ya kutaka kujenga kituo cha amali, na baada na ile imekuja, yani baada ya wiki moja, kabla wiki moja kufa ilikuwa ianze ile shughuli, lakini kwa vile marehemu alikuwa ashaanza kujenga chini na kusudia kwamba alianza kukusanya vifaa vyote vile vya ujenzi. Kwa hiyo na sisi tulichukua fursa ile tukasema hapana, kwa sababu bado nilikuwa na nyadhifa ya kuwa mwenyekiti wa jimbo, tukaweza kusimamia, na hata sasa hivi ukienda utakuta kwamba anaendelea na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo ninachokiahidi kwamba zile taratibu ambazo walikuwa wamejiwekea au zile ilani ambayo alikuwa ameinadi, tutaendelea nayo mpaka hale itakapokuwa imemalizika muda wake.
Asante sana mbunge mtarajiwa. Bado tunaendelea na mahojiano kwa sababu hii wananchi wako, kuna wengine wanakujua, kuna wengine hawakujui, wanajua tu Hamisi, mimi nakujua, okay, lakini kuna wengine wengi nafikiri watakuwa hawakujui. Ushafahamu? Lakini pamoja na hayo, vijana sasa hivi wengi wamekosa ajira. Mfano, wamekosa ajira. Je, pindi utakapopata fursa hii utaweka katika pande gani? Pamoja na kwamba kipindi kifupi hichi ulichokipata, lakini na wao watakuwa na mwelekeo fulani, bado tushafanya hivi kwa ajili ya, kwa sababu chaguzi nyingi zishapita, wabunge wengi washapita na wawakilishi tunaweza kusema wameshapita, lakini unakuta vijana ndio wahanga wakubwa juu ya ajira. Hebu tupe mwelekeo kidogo.
Kwa kweli swala la ajira ni la serikali kuu, na vijana nafikiri uelewa wao kuhusu habari ya kuajiriwa unakuwa uko mbali kidogo, kwa sababu kuajira sio lazima waajiriwe na serikali kama alivyokuwa
Uwezeshaji ni uwezeshaji vile vile nakuja ni elimu.
ni uwezeshaji katika jamii. Lakini kama nilivyotangulia kukwambia, nilikupa taarifa kwamba tunajenga kituo cha ujasiriamali, na lengo lake lile ilikuwa kuwapa fursa ni jumuiya zetu tatu zile, vijana, wanawake na UWT, ili na wao wapate kujiendeleza katika kituo kile cha ujasiriamali na vile vile kupata kutoa mafunzo ya mambo ya ujasiriamali pale katika kituo. Kwa hiyo hiyo ni fursa moja hapo ya kusema kwamba katika jimbo letu tumejitengenezea hicho na ambacho marehemu alikuwa amekipiga, amefocus katika mambo hayo akishirikiana na mwakilishi pamoja na madiwani. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba na wao vijana tutaweza kuwapata fursa katika hali kama hiyo katika jimbo letu.
Asante sana. Pamoja na kwamba kipindi kifupi ambacho wewe sasa hivi umekichukua, lakini focus kunataka mafanikio, kwa sababu kijiji alichokiacha kwamba yamekufa mawazo tu, Imekufa roho tu, lakini mawazo, fikra ziko pale pale. Huu ndio mwenendo wa Chama cha Mapinduzi. Umenielewa? Lakini
Sasa
tuelezee mpango kazi uliojiwekea binafsi utakapopata uongozi.
kwa ujumla mpango kazi hautarajii kuwekwa na mimi peke yangu binafsi, kwa sababu bila shaka kutakuwa kuna kamati ya mbunge, kuna kamati ya mwakilishi, na vile vile kuna viongozi ambao wa jimbo, hasa tutamia kamati ya siasa. Kwa hiyo hawa ndio nitakaokaa nao ili kupanga mkakati nini ambacho tunaendelea na hatua hii.
Haya, sasa tumeshuhudia sasa hivi vijana wengi wameingia katika madawa ya kulevya pamoja na wa udhalilishaji. Ikiwa wewe hichi kijiti umekikamata hivi sasa hivi au utakikamata hivi sasa hivi, hebu tueleze utasaidia vipi jamii juu ya kuondosha kazi hii ambayo kila siku ikenda inazidi kukua?
Sawa. Kwa kweli hili janga lipo na halipo katika jimbo la Kwahani tu, ni maafa ya nchi nzima kusema kweli. Nakumbuka wakati narudisha fomu ya kugombania ubunge, niliwahi kukaa na RPC wa eneo lile katika ofisi yake pale, na tulizungumza hili tutafanyaje ili kuweza angalau kupunguza. Nafikiri tutashirikiana pamoja na masheha ambao wao ndio wenye maeneo ili kuweza kuminimize hizi nini gharama za nini shughuli za madawa ya kulevya pamoja na unyanyasaji na udhalilishaji.
Udhalilishaji.
Kwa hiyo nafikiri tutashirikiana vizuri sana na masheha, kwa sababu na masheha nishaanza kufanya kazi nao tangu nipo mwenyekiti wa jimbo, na sasa hivi itakuwa ni kazi ndogo sana kuweza kuwa nao karibu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza hii idadi ya unyanyasaji, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo.
Nakumbuka mheshimiwa mtarajiwa, ulikuwa wewe mwanamichezo na michezo ni damu ya vijana wengi sasa hivi.
Sawa sawa.
Je, na tumeshuhudia jimbo letu lilivyo, hakuna timu hata moja iliyotoka katika kuiwakilisha taifa au katika ligi yoyote ya ndani. Ikiwa wewe umetokea katika source ya michezo, utalichukulia vipi suala hili?
Kwa kweli nashukuru sana kwa kuzungumza swali hilo. Ni kweli na mimi nilikuwa mwanamichezo na nimeshiriki katika michezo na nilikuwa mpaka captain wa timu na vile vile nimechezea mpaka timu ya taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo kwangu mimi ni limo ndani ya damu yangu, na ukweli ni kwamba hata kabla sijaingia katika wadhifa huu nilikuwa tukishirikiana vizuri na wanamichezo, na kwa kweli katika jimbo letu sisi, na hii nafikiri imeanzishwa tangu hata enzi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naye alikuwa kipaumbele sana ili swala katika jimbo letu, na imekuwa akishirikiana na mwakilishi pamoja na madiwani katika kujaribu kuwapatia vipaumbele vyao vile vya michezo. Lakini kwa vile na mimi nimeingia katika hatua hii, nafikiri nitazidi na mimi kulipa nguvu na kuhakikishia sasa hivi kuna timu moja ambayo ina mwelekeo wa kufikia katika hatua hizo ambazo ulisema, ile ni Negro, ambayo bado tunaweza jicho letu tunaifacilitate ile ili tuweze kutoa timu nzuri katika jimbo letu.
Haya machache tumeyasikia au tumeona kutoka kwa mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kwahani ambayo kampeni zake zinaendelea hivi sasa. Tunakutakia mafanikio mema katika shughuli zako, lakini kuna swala moja la kizushi itabidi nikuulize, hili litakuwa ni faida ya wote.
Naam. Sasa.
Tumeshuhudia viongozi wengi wakishachukua madaraka huacha kabisa katika majimbo yao, hukimbia sehemu nyingine.
Naam.
Hebu wewe hili tupe focus yako, utalifanyia vipi shughuli?
Nafikiri hao imani yangu inavyonipa kwamba wengi wanaochukua madaraka katika maeneo hayo wanakuwa pengine si wakaazi au si watu wazaliwa wa maeneo yale. Hiyo kidogo logic inanipa hivyo. Mimi ni mzaliwa kwa Alimsha, nimekulia kwa Alimsha, nacheza kwa Alimsha na kila kitu changu kwa Alimsha.
Si rahisi kuweza kuwakimbia wananchi wangu katika eneo langu, na kwa sababu najua mimi wananchi wangu katika maeneo yangu wananipenda, na kwa vile ni maarufu sana, kwa hiyo kwangu mimi nahisi halitotokea hilo. Nitakuwa nao karibu ili kuweza kuwasaidia katika kila hali itakayojitokeza.
Haya, asante sana, nashukuru kwa maelezo mafupi na mahojiano tulikuwa na Nas Media. Tunakutakia mafanikio mema katika harakati zako za uongozi. Mwenyezi Mungu akupe wepesi wa kila